Na hili ni agizo. Hatuwezi kwa namna yoyote, tuwe na rasilimali tusiwe nazo, tuwe na fedha tusiwe nazo. Agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu ni agizo la serikali yetu kwamba lazima mipaka yote iwekwe, bila kujali kuna mgogoro, bila kujali kwamba kuna nini. Tunasema mipaka lazima beacon ziwekwe. Ifikapo tarehe 31 tuwe tumemaliza kuweka beacon hizo za mipaka. Baada ya hapo, hatua itakayofuata sasa, serikali sasa tutakaa, tutaangalia ni vijiji vingapi au ni maeneo gani ambao baada ya kuweka ile mipaka maeneo hayo ya vijiji yameingia ndani ya hifadhi. Tunaelewana? Sasa tutakaa kama serikali tuangalie, je, tuliache hilo eneo kwa wananchi au tuwahamisha hao wananchi tuwapeleke kwenye maeneo mengine? Maamuzi hayo yatakuja baada ya kufanya tathmini ya dhati kabisa ya kujua mipaka tumeweka na tumejua, tumebainisha wapi kuna mapungufu, wapi kuna nini. Nchi nzima tutafanya hivyo. Sasa ikitokea kwamba imefika tarehe 31 hatujatekeleza hili, mimi kama waziri nitakuwa sina kazi. Maana sijatekeleza agizo la serikali. Kwa lazima tulisimamie. Na mimi kabla sasa halijalipasukia nitakupasukia bwana manager.
Nashukuru.
Na hiyo mimi sitajua kwamba sijui una hela au sijui biko ni ngapi. Mimi nihusu mimi nacho mipaka nitakuja kukagua. Na kabla ya tarehe 31 nitakuja tena niangalie kama kweli mmeshaweka beacon, na nitapita beacon moja hadi nyingine. Tumeelewana jamani? Lakini nitumie nafasi hii kuambia kwamba msitu ni kitu muhimu sana. Misitu ndio uhai wa maisha yetu. Misitu ndio inayosaidia kuleta mvua. Hizi mvua zinazonyesha, na bahati mbaya tumepita huko eneo kubwa tumekuta mwaka huu mvua hazijanyesha. Umeona? Hawajapanda sehemu nyingi hakuna mvua. Athari zake zinatokana na ukataji wa miti ovyo, kwa sababu ile mvua ile tunayoiona inatokana na nini? Na miti. Maji haya yanaruka humu kwenye miti, yanaenda juu, ndio yanatengeneza mawingu, ndio tunapata mvua. Kukiwa hakuna miti, inakuwa ni jangwani, hakuna mvua, na mvua haitanyesha. Sababu mvua inategemea misitu. Tunaelewana jamani?
Sawa.
Hilo nilisema. Lakini la pili, kwenye vyanzo vya maji, mulinde vyanzo vya maji. Mkilinda vyanzo vya maji hata misitu yetu itakuwa hai. Lakini la tatu, mifugo. Haturuhusu mifugo kuingia katika hifadhi zetu. Kwa naomba nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wote, mkiona mifugo hairuhusiwi katika maeneo ya hifadhi. Kama mtu ana mifugo basi akafugie nyumbani au afugie katika maeneo yanayoruhusiwa, sio kwenye hifadhi. Na sisi sheria zetu ziko ngumu kweli kweli, ukikamatwa mifugo wanakutaifishia. Tusingependa wananchi wataifishiwe mifugo. Tungependa wananchi mifugo ile wafuge katika maeneo yanayoruhusiwa ili wasaidie katika maisha na kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo hiyo ya kufuga ovyo ovyo hatuipendi. Lakini lingine, wananchi kuvamia kulima, kukatakata miti na kuanza kulima, hilo tusingelipenda. Na nitumie nafasi hii kuiomba halmashauri. Hii ardhi zote hizi tunaomba zipimwe. Kama hizi beacon zilivyowekwa humu na maeneo mengine yapimwe pia, ili tujue ni eneo lipi limetengwa kwa ajili ya kujenga nyumba, eneo lipi limetengwa kwa ajili ya mifugo, eneo gani limetengwa kwa ajili ya kilimo, na eneo gani tupande miti. Na hili kitu ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu na kizazi kijacho. Bila kuyatekeleza haya, nchi yetu itakuja kuwa katika hali mbaya sana. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ningeomba nisisitize. Kwa hiyo nawaombeni wananchi, nawashukuruni sana kwa kufika, lakini niwaombe mpande miti. Nimemwagiza manager mwakani aandae mbegu za kutosha za kuwasaidia wananchi wapande miti. Miti ya aina mbalimbali, watawaambia ni miti gani inafaa kupanda katika maeneo mbalimbali. Basi mkipanda miti, kila mmoja wetu akipanda mti, kapanda miwili mitatu, mwingine miwili mitatu, nchi nzima, nchi yetu itabadilika kabisa na tutakuwa kwenye hali nzuri sana.